Hamtakiwi kabisa kujiingiza katika maovu hayo na maovu mengine kwa maslahi mapana ya ujenzi na ulinzi na usalama wa taifa letu.
Je, nini kauli ya wahitimu hawa?
Tumefanikiwa kupata elimu mbalimbali ikiwemo uraia, stadi za kazi na ujasiriamali iliyokuwa ikitolewa kwa nadharia na vitendo, ambavyo tunaamini itakuwa ni chachu kwa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla.
Mimi naitwa Baraka Lusajo, ITV.
Asante Baraka. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi ameziagiza taasisi zinazohusika kuwezesha wananchi kiuchumi kuacha urasimu wakati wanapotoa huduma ili waweze kutumia fursa za uwezeshaji ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Kutoka Singida, Elisante Mkumbo na taarifa zaidi.
Ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mabanda kwenye ufunguzi wa maonyesho ya 7 ya kanda ya kati ya mfuko wa programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo yanafanyika hapa katika kiwanja cha Bombardier Singida mjini, anasema.
Zitoe ushauri kwenye changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kama vile urasimishaji biashara, masuala ya masoko, lakini pia zipunguze urasimu kama niliouona pale. Yule mama amemaliza mkopo, anataka kukopa sasa ni mwaka. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hiki mpaka tarehe 14 nitaenda kumpa siri hii Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Watu kama wale wanaojituma hawapati mikopo kwa haraka.
Awali katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Ben Issa anaeleza madhumuni ya maonyesho hayo ambayo inaonyesha mifuko mingi haifahamiki, huku mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego anaeleza wananchi wa Singida walivyonufaika na mifuko ya uwezeshaji hapa Singida.
Lengo kuu la maonesho haya ni kutoa uelewa wa fursa za mifuko hii kwa wananchi, ambapo inaonekana mifuko mingi bado haifahamiki.
Mifuko ile ya 10% ngazi ya halmashauri, katika kipindi cha miaka 3 tumeweza kutoa wastani wa shilingi za Tanzania bilioni 3.5.
Kwa upande wa wananchi na washiriki wanaeleza jinsi wanavyonufaika na maonyesho hayo.
Zamani kidogo ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa tunaenda manual, lakini sasa hivi unapofanya maombi moja kwa moja kwenye mfumo tunakuona. Tumeenda kidijitali zaidi.
Cha kwanza kabisa tujifunze kutoka kwa wenzetu. Maonyesho kama haya ni platform nzuri sana ya kuja kuangalia wenzako wanafanya nini.
Zaidi ya mifuko 20 ya uwezeshaji kiuchumi wananchi hapa nchini wanashiriki katika maonyesho hayo kwa lengo la kuwawezesha wananchi kiuchumi ili waondokane na umaskini. Ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Asante Elisante. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza imeanza kusikiliza ushahidi wa kesi ya jinai namba 1883 ya mwaka 2024 ya kumwingilia kinyume na maumbile binti mwenye umri wa miaka 21 inayemkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda. Kutoka Mwanza, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Shauri hilo linasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Mwanza Mheshimiwa Eric Male, ambapo hata hivyo waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuingia katika chumba lilipokuwa likisikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria kunapowasilishwa ushahidi wa makosa ya kingono kama inavyotafsiriwa kwenye sheria namba 20 kifungu namba 186 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Katika siku ya kwanza ya mfululizo wa siku tatu za usikilizwaji wa shauri hilo, shahidi mmoja na vielelezo vinne ametoa ushahidi wake katika mahakama hiyo kati ya mashahidi 13 pamoja na vielelezo 14 vinavyotarajiwa kuwasilishwa kama ushahidi katika shauri hilo. Shauri hilo limeahirishwa hadi kesho Septemba 11 na kesho kutwa Septemba 12, mahakama hiyo itakapoendelea kupokea ushahidi mwingine na vielelezo katika shauri hilo. Dr. Yahaya Nawanda anashtakiwa kwa kosa moja la kumwingilia kinyume na maumbile binti mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Mwanza, tukio analodaiwa kulitenda Juni 2 mwaka huu katika eneo la maegesho ya magari Rockstemo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, kosa analodaiwa kulitenda kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Wellington Masele, ITV.
Asante Wellington.
Madereva wa malori ya masafa marefu wameelezea hofu na wasiwasi wao kutokana na kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa usalama katika barabara kuu ya Kenya kuelekea mji wa mpakani mwa Kenya na Uganda wa Busia, ambapo madereva wa malori wanaibiwa na kujeruhiwa mchana kweupe. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Wakiongea katika mji wa mpakani mwa Kenya na Uganda wa Malaba, madereva hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Peter Tanui wamebaini kwamba majambazi hao wanatumia mwanya wa msongamano wa magari ambao umedumu kwa wiki mbili katika mji wa mpakani mwa Kenya na Uganda wa Malaba kuwaibia vitu muhimu.
Na changamoto upande wa Kisumu Busia Road, kumekuwa na uwizi, madereva wanakatwa na kunyang'anywa mali yao ambao ni masimu na mapesa.
Madereva hao wakielezea masikitiko yao na mahangaiko wanayoyapitia mikononi mwa wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha kwa muda sasa. Wamezipa mamlaka za kukusanya ushuru katika mataifa ya Kenya na Uganda ilani ya siku 14 kushughulikia changamoto zao mipakani, la sivyo watakwenda kwenye mgomo, huku wakidai kucheleweshwa mipakani kumewasababishia hasara kubwa ya biashara na bidhaa.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao walipokuwa wakijibu swali la kipima joto lililohoji matamko ya kulani utekaji na mauaji ya raia. Je, yanatosha kukomesha vitendo hivyo? Na sasa ni maoni katika mtandao wa WhatsApp.
Mimi sidhani kama matamshi haya yanaweza yakakomesha jambo hili. Kitu ambacho kinachohitajika wizara fulani ambayo ya mambo ya ndani, kama sio kubadilika, haiwezi kufanya kazi usiku na mchana ili kuweza kukomesha jambo hili.
Hapana, matamko hayatoshi. Ni vyema wahusika wafanyiwe uchunguzi, wakamatwe, wachukuliwe hatua, tena hadharani.
Ili kuchangia swali la kipima joto kupitia WhatsApp unaweza kujirekodi halafu tuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahala ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia namba 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya X, Thread pamoja na Facebook. Na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Na sasa tuangalie katika ukurasa wa Facebook na Thread. Na hapa tukianza na Facebook tuna mtazamaji, yeye huyu anaitwa Richard Mzina, fundi stima huyu anasema anatokea Tumaini Family Bukoba. Nadhani haiwezi kusaidia hata kidogo. Cha msingi wizara husika ni kulifanyia kazi ipasavyo. Katika thread anaitwa Vedasto Roman, mkazi wa Nzega, Tabora, Tanzania, anasema ITV Superbrand, hapana, hayatoshi, hizi ni kelele tu, tunataka vitendo, watekaji wakamatwe na kupewa adhabu za kisheria. Tunapata mapumziko mafupi. Juma atakuwa hapa katika upande wa habari za biashara na uchumi.
Arusha, Castle Superior Set presents Mario na Chino Kid, na kutoka Kenya BN Performing Live, ile tag team ya DJs DJ Scorpion na DJ Rock Formula dhidi ya DJ Jazzy na DJ ODG. Arusha, mko tayari kulighten up your city? Tiketi za awali zinapatikana kupitia Nilipe app kwa shilingi 10,000 na VIP 50,000. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Muda umefika, msimu kwa msimu, jezi kwa jezi, timu kwa timu, ligi za mabingwa, ligi zote ndani, mwendo mpera mpera, boli halisimami, bila DStv hapanogi uwanjani.
Pata ligi zote bora duniani ndani ya DStv pekee. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli. DStv. Mbungi bumper to bumper.
Kama kuna yeyote mwenye kipingamizi juu ya ndoa hii.
Mimi hapa. Vodacom wana promo mpya. Kila mtu ni mshindi. Yaani ni balaa.
Ndiyo, ni balaa na kila mtu ni mshindi ukiwa na Vodacom. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua bando au kufanya miamala ya M-Pesa kuingia kwenye draw na kushinda leo.
Ni balaa!
Mpenzi mtazamaji, leo tupo katika shule ya msingi Tegemeo.
Shule hii ina wanafunzi takriban 1300 na katika hawa wanafunzi kuna wanafunzi wenye ulemavu. Wanafunzi hawa wenye ulemavu wanakumbana na changamoto nyingi sana za kimiundombinu ambayo sio rafiki kwao, na sio tu katika shule hii ya
Nasikitisha, serikali yapasa kuwekeza jambo hapa. Hata shule yetu hapa kijijini kuna hali kama hii. Yatupasa sisi wazazi kuchangia.
Serikali ikishirikiana na wazazi wenye watoto wenye ulemavu ndio wanaopaswa kuchangia.
Na wewe pia.
Mimi sina mtoto mlemavu.
Hawa watoto ndio wetu sisi sote.
Hainihusu.
Unajuaje kesho yako kama hutapata mtoto mwenye ulemavu? Eh? Mawala, hujafa hujaumbika.
Je, mimi, wewe na serikali tunawajibikaje kutekeleza mpango mkakati wa taifa wa elimu jumuishi ili kuhakikisha watoto wote wanajifunza ipasavyo?
Tafakari, chukua hatua.
Oye wanangu, tunasherehekea nini?
Tunasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao na kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa. Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na pills na mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.